Watanzania wameshauriwa kula vyakula vinavyojenga afya hususan mboga za majani ili kujiepusha na magonjwa yasiyoambukizi kama shinikizo la damu, kwani kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa shinikizo la damu nchini. Ushauri huo umetolewa ikiwa ni siku ya shinikizo la damu ulimwenguni, ambapo Mlimani TV imezungumza na mtaalamu wa afya kutoka hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala, Dr. Pantaleo Joseph, ambaye ameeleza kuwa mtindo wa maisha na vyakula ndio sababu la ongezeko hilo.
Kwa hapa hospitalini kwetu tunao wagonjwa wengi. Kwa siku takriban tunaweza tukaona wagonjwa hata zaidi ya 30. Ni ugonjwa ambao hauna dalili za kusema kwamba sasa hivi mimi na shida hii, au kama naumwa mafua au si kichwa kinauma au mguu unauma, alafu mtu akwambie daktari au nasi akwambie kwamba hili ni shinikizo la damu. Hapana. Ila tuwe na kawaida ya kujipima. Tusisubiri pengine kambi, tusisubiri madaktari bingwa wafanye kambi kama sijui Kimara au Tegeta ndio wote tujikusanye kule twende tukapime.
Aidha, amesema awali kundi la watu wazima ndio lilikuwa likisumbuliwa na maradhi hayo, lakini hadi sasa vijana wenye umri kuanzia miaka 30 wamekuwa wakikumbwa na maradhi hayo. Pia amewataka watu kuwa na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara na kufanya mazoezi.
Sababu kubwa inayopelekea idadi kubwa kuwa na shida kama hii ni kula chakula kisichofaa. Kwa hiyo tunatakiwa tule balancing diet na tufanye mazoezi ya mara kwa mara, lakini vile vile tunatakiwa na sisi tuwe na kawaida ya kupima afya zetu. Mtu anaweza hakaja hapa tayari ameshapata madhara ya shinikizo la damu, unakuja kumpima tayari unaona kwamba anayo shida. Kwa mfano anaweza akapata kiharusi au stroke. Unapompima pale tayari unaona shinikizo la damu liko kubwa sana, ambalo linaweza likampelekea akipata stroke, inaweza ikapelekea yeye kupata kifo au kupata ulemavu, na wengine wanapona, lakini shida hii tunayo kubwa sana. Na umri ambao unaathirika sana ni kuanzia miaka 45 na kuendelea, lakini haimaanishi kwamba umri kama wa miaka 30 au 25 hawapati. Wanaweza wakapata, lakini kama wanapata kwa umri huo, kuna matatizo mengine ambayo yanayosababisha wao kupata, kama vile magonjwa kama ya figo, nayo yanasababisha sana. Lakini kwa umri wa mtu kama ni mtu mzima, mara nyingi inaweza ikatokea tu.
Kwa upande wao wakazi na baadhi ya wagonjwa jijini Dar es Salaam wameeleza namna wanavyokabiliana na ugonjwa huo na kutoa wito kwa wananchi kufuatilia taarifa za afya na kupima ili kutunza afya zao.
Napendelea sana ninavyoumwa mimi na mwenzangu anavyojisikia vile vile, haraka kukimbilia ni hospitali. Hospitali ndio utapata tiba haraka kuliko kukaa nyumbani. Baada ya kwenda hospitali na kwenye TV ninavyoona vile wanavyohadisia na mimi ninavyojiona, ndio nikaenda hospitali na ikagundulika.
Kwamba sasa wananchi lazima tutambue kwamba kuna umuhimu wa kuangalia afya zetu mara kwa mara. Kwa nini? Vyakula tunavyokula vya sasa hivi ambavyo tunavitumia sio vina makemiko, na kufanya mazoezi vile vile ni swala la umuhimu sana, lakini cha umuhimu ni kuangalia afya zetu, kwenda kwenye hospitali kwa sababu tayari tumeshaletewa hospitali karibu, kwenda kwa madaktari, na tusiende kwenye hizi za mitaani, tusiende kwenye hizi za mitaani.
Nilipojigundua na dalili ya moyo kunienda mbio, naona nikawa na kizunguzungu, naona mpaka nafikia kiasi kwamba nashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja tukaenda, kwanza nilikimbilia dispensary nikajua tu labda ni malaria nini, ndio nilipoenda nikakutwa pressure na malaria. Naona wakaniambia wewe una pressure, alafu hii malaria uliipata ndio imepandisha pressure. Naona. Kwa hiyo pale ndio wamenitibia pressure na malaria. Lakini baada ya kupona pressure, zikawa zile dalili za pressure zikawa bado zinaendelea. Kwa hiyo nikabidi nije hospitali kubwa.
Shinikizo la juu la damu au presha ya juu ya damu Ni ugonjwa sugu ambapo nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa ni kubwa kuliko kawaida. Kila ifikapo Mei 17 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya shinikizo la damu, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni pima shinikizo la damu kwa usahihi, idhibiti, ishi kwa muda mrefu. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.